Hamjambo watoto wazuri, karibu tujifunze Biblia na mimi Mama Natalie. Leo tutajifunza kuhusu imani, kutembea kwa imani. Kabla hatujaendelea, tufunge macho tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi hii ya kujifunza neno lako. Tufundishe maana ya kutembea kwa imani na kutokuogopa changamoto za maisha. Fungua mioyo yetu ili tupate kuelewa somo hili na kulitumia kila siku. Tunaomba haya kwa jina la Yesu, amina. Hebu tujiulize, kutembea kwa imani ni nini? Kutembea kwa imani ni kumtegemea Mungu hata pale tusipoona suluhisho la moja kwa moja. Ni kama kuwa na macho ya rohoni yanaona ahadi za Mungu badala ya matatizo tunayokutana nayo. Hebu fikiria umeshika mkono wa mtu unayemwamini wakati umefungwa macho. Anaweza akawa ni mama yako au baba yako. Unatembea kwa uhakika kwa sababu unajua yeye atakuongoza salama. Hivi ndivyo tunavyomwamini Mungu. Hatuoni kila kitu kinachoendelea, lakini tunajua yeye anatuongoza katika njia sahihi. Hebu tusome Biblia ili tuelewe zaidi. Tutasoma waraka wa pili wa Wakorintho mlango wa 5 mstari wa 7. Waraka wa pili wa Wakorintho mlango wa 5 mstari wa 7 inasema, kwa maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kwa maana twaenenda kwa imani na si kwa kuona. Mstari huu unatufundisha kuwa hatuhitaji kuona kila kitu ili tumwamini Mungu. Tunatembea kwa imani tukijua yeye anatuelekeza njia sahihi. Hebu tusome hadithi ya Petro kutembea juu ya maji kutoka kitabu cha Mathayo 14:22 mpaka 33. Mathayo 14:22 mpaka 33. Usiku mmoja wanafunzi wa Yesu walikuwa kwenye boti au mashua na upepo ulikuwa mkali kweli. Ghafla wakamwona Yesu akitembea juu ya maji, wakaogopa kweli kweli. Yesu akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro alitamani kutembea juu ya maji pia, akamwambia, Bwana Yesu, ikiwa ni wewe, niambie nije kwako huku nikiwa natembea juu ya maji. Yesu akasema, Petro, njoo. Basi Petro akashuka kwenye boti na kuanza kutembea juu ya maji akielekea kwa Yesu. Lakini akaangalia upepo ulivyo mkali na mawimbi, akaogopa, na hapo hapo akaanza kuzama. Basi akapiga kelele, Bwana, Bwana, niokoe, niokoe. Yesu akanyosha mkono wake akamshika Petro na kumwambia, mbona una imani ndogo? Kwa nini uliona mashaka? Basi walipopanda mashuani, upepo ukatulia, na wanafunzi wote wakasema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Haya, tumejifunza nini kutoka kwenye hii habari? Umejifunza kitu gani? Basi mimi nitakuambia mambo yangu matatu niliyojifunza. Cha kwanza, imani ni kumtumainia Yesu hata mambo yanapoonekana kuwa magumu. Pale Petro alimtumainia Yesu, ndio maana akamwambia, ikiwa ni wewe niambie nije nikufuate huku nikiwa natembea juu ya maji. Na kweli Yesu alimwambia njoo, na aliweza kutembea juu ya maji. Jambo la pili ni kuwa tunapomtazama Yesu tunaweza kufanya mambo makubwa kwa imani. Tunapomtazama Yesu tunaweza kufanya mambo makubwa kwa imani. Petro alivyomtazama Yesu aliweza kutembea juu ya maji kabla hajaanza kuangalia mawimbi na upepo na vitu vingine vyovyote. Lakini alipokuwa amemwamini Yesu na kumtazama Yesu peke yake, aliweza kutembea juu ya maji. Na jambo la tatu, tunapoogopa au kushindwa, tunapaswa kumuita Yesu. Yeye yuko tayari kutusaidia. Petro alivyoanza Kuzama. Alimuita Yesu, "Yesu niokoe, nisaidie." Na Yesu alinyosha mkono wake akamshika Petro. Kwa hiyo Petro hakuzama. Kwa hiyo hata tukifanya chochote kile, tusiogope kumuita Yesu kwa kuwa yuko tayari kutusaidia muda na saa yoyote. Maisha wakati mwingine ni kama dhoruba, lakini Yesu yuko nasi kila wakati. Tunahitaji tu kuendelea kumwamini kila wakati. Zoezi letu la wiki hii ni rahisi kweli. Je, kuna wakati ambapo ulimwamini Mungu katika hali ngumu? Kuna wakati ambapo ulimwamini Mungu katika hali ngumu? Kama ipo, basi wasimulie familia yako au marafiki zako na uwaambie jinsi ilivyokuwa. Hivyo tu utawaambia familia yako au marafiki zako na uwasimulie jinsi ilivyokuwa. Kabla hatujafunga, tujikumbushe mstari wetu wa moyo wiki hii. Ni rahisi kweli kweli. Kutoka waraka wa pili wa Wakorintho mlango wa 5 mstari wa 7 inasema, kwa maana twaenenda kwa imani na si kwa kuona. Kwa maana twaenenda kwa imani na si kwa kuona. Hongereni sana kwa kushiriki katika kipindi chetu cha leo. Tumejifunza kuwa na imani na kumtumainia Mungu hata tusipoona kila kitu. Kama Petro, kuna wakati mwingine tunaweza kupitia mashaka, lakini Yesu yuko tayari kutushika mkono. Basi tufunge kwa maombi. Funga macho tuombe pamoja. Asante Mungu kwa somo la leo. Tufundishe kuwa na imani na kukutegemea hata pale tunapoogopa. Tunapokabiliana na changamoto, tukumbushe kuwa wewe uko nasi. Tubariki sisi sote na utufundishe kutembea kwa imani kila siku. Tunaomba haya kwa jina la Yesu. Amina. Kwaherini watoto wazuri, nawapenda, lakini Yesu anawapenda zaidi.